Mambo ni haje, mambo ni gani? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Mambo ni mle mle, kodi zile zile, hatua zile zile, ila michapo na michapiano ni ya kitofauti kidogo, lakini pia make sure umesubscribe hapa Alobo Vibes TV kwa taarifa zingine kwa kila wakati, kwa kuwa Alobo Vibes TV ni ya tofauti hapa mpaka kule. Kwenye exclusive interview nipo na mkali wa kazi zake kwenye kipengele chake maalum, na si mwingine ni Afande Piano. Inakuwaje mzee?
Sana blaza.
Kama kawa, harakati zinaenda kama kawaida.
Kama kaa. Tunamshukuru Mungu. Mdogo mdogo kabisa.
Okay, poa. Tuanze na jina, sawa? Na kujua kama Afande Piano. Vipi majina yako ya kweli?
Ya, kwa majina yangu ya kweli mimi naitwa Musa Emedi.
Okay.
Ya, ndo majina yangu ya kweli Musa Emedi.
Musa Emedi.
Ndio.
Vipi wazazi, watu wawili unaishi nao nyumbani?
Amna, mimi naishi tu na mzazi wa kike mmoja, mwingine baba ishafariki kitambo sana.
Okay.
Ndio.
Alifariki ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kama miaka 11 hivi.
Okay, miaka 11.
Ndio.
Pole sana kwa hiyo.
Asante sana blaza.
Right. Tuongelee issue ya shule, sawa? Wewe unasoma, ushamaliza au ndo vile nini ulianya tu no way, ngoja nikajitafute kwenye njia zingine.
Da, mimi shule niliacha kwa matatizo baadhi yaliyotukuta kwenye familia.
Right.
Yeah.
Okay. Uliacha yani ulikuwa kidato cha ngapi?
Da, bado nilikuwa kwa kidato cha kwanza kabisa, bado nilikuwa chipukizi sana.
Right. Okay.
Yeah.
Tunasema ni form 1 kama sikosei.
Ndio form 1.
Unyama ni mwingi.
Mnyama kabisa blaza.
Poa, lakini ishawahi kufikia pengine washikaji ambao mlikuwa wote shule, sawa? Kaona washikaji wanaopiga mwingi nini, inafikia stage wanamaliza. Hiyo ishawahi kukupa ni ishawahi kukuletea yani ikakufanya ukawa kwenye wakati mgumu, moment ngumu nini?
Da, ishaitokea kweli na mimi nikatamani kurudi, lakini kufuatana tu na madhaifu nini nikashindwa, nikasema hamna, subiri kwanza nijipambanie, labda ni angalau nikawa nikapata bala kujaribu kumpelekea mama kapika hata chakula ni nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo big target ya kuacha shule, sawa? Ni kwa sababu ingie kitaa utafute ugali nini, at least kidogo mamale.
Ndio.
Nyumbani mmezaliwa wangapi?
Nyumbani tumezaliwa kama 13 hivi.
13.
Ndio.
Baba mmoja mama mmoja.
Ndio kabisa.
Right.
Ndio.
Wa kiume mpo wangapi?
Tupo watano.
Watano.
Ndio.
Kwa hao wa kiume wewe ni ndo mkubwa zaidi au wewe ni watatu? Yani kwa wakubwa wakubwa wale ni kama watatu, wanne, watano.
Mimi ndo wa pili.
Wa pili. Blaza anajishughulisha na kazi gani Blaza?
Blaza alikuwa mcheza mpira ila sasa hivi ndo ameshaacha kufuatana naye pia na majukumu, ameshakuwa na mke tena na familia yake.
Right.
Kwa hiyo kufuatana tu na majukumu na hayo kama na hayo ndo akaamua tu ajikite kwenye ya akaacha tu mambo ya soka kama na hivyo.
Okay. Poa, na vipi ilikuwaje ukadondokea kwenye kazi ya dance?
Da, nilijikuta tu nimedondokea kwa vile bado mimi mchanga sana.
Okay.
Nikienda nini shuleni naacha pale nyumbani kaka anakaribisha watu wanapiga mazoezi sana dance pale.
Yes.
Sasa na mimi nikawa sana natamani kuwa kama wale ambao walikuwa wanafanya ile kazi pale nyumbani.
Okay.
Siku moja moja nini nikawa ananiweka kule na nafasi, nikawa naangalia angalia tu mara moja moja. Ili kuangalia angalia tu ikanipa na mimi motisha siku moja nini nijumuike nao tufanye nao mazoezi.
Right.
Ya kama na hivyo tu ndo nikaingiliwa na kishawishi na mimi nikaanza kama na hivyo.
Yeah.
Ya mpaka leo.
Okay. Ina maana kazi ya dance Blaza pia alipitia.
Da, blaza niseme alipitia ila alikuwa tu mpiga muziki, sasa alikuwa anawakaribisha madansa nyumbani ni kwa sababu ya kuwapa hifadhi ya mazoezi.
Right. Yes, right.
Ndio.
Alikuwa anaimba.
Hamna, alikuwa DJ.
Alikuwa DJ.
Yeah.
Right. Kwa majina gani Blaza?
Blaza aliitwa tu Jean Alfred Paulo.
Right.
Yeah.
Tukiachana jina ambalo umeliandika hapo Afande Piano, sawa? Tuangalie muonekano wako nini, kikofia, nguo za trafiki kama kawaida. Naona kirungu mkononi hapo, sawa? Kwa muonekano ni kama una Afande Piano pia yupo Bongo. Right? Yeah, Afande Piano yupo Bongo. Hii ikoje? Na kwa nini umejaribu kuchukua ni kila anachokifanya mshikaji?
Da, kwanza nilitokea kumkubali.
Right.
Na unajua ukimkubali mtu unatakiwa kumkubali pia na uangalie jamaa alitokea kwa njia gani na wewe upite kwenye ile njia labda ataweza kukubali pia.
Right, okay.
Ya, na ndio maana nilitaka na mimi nipite kama yeye ili siku nyingine nije kuonekana kama yeye.
Right.
Ndio maana niamua kupita kwenye hizi njia na kweli nashukuru Mungu watu wananichukulia hivyo sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Nyori, hii inakuhusu mtu wangu bwana, Afande Piano na tisha ile kinoma noma tokea Sinza pale. Mshikaji ndo kama hivi nini, unamuona bado anajitafuta, lakini anatamani aje kuwa kama wewe. Naamini mtu wangu unanipata sana, Mwanamboka_255.
Fanya jambo lolote nini, mchangie hata ukumbi mmoja na mdogo wangu hapa umpushi yupo Kigoma right now, au sio? Nyori tisha ile kinoma noma. Nirudi kwako labda, sawa. Show ipi ambayo ushawahi kuifanya ikakuingizia mtonyo mzuri ukasema da, kweli hapa nimetengeneza pesa nzuri?
Da. Kuna show kweli tunazifanya lakini sioni kwamba inaniingizia mtonyo mkubwa sana. Sema niseme ni mkubwa kwangu kwa sababu ni kipato ambacho mimi sikutarajiaga ukipata.
Okay.
Ya kwa vile tu nikiingia nini napata tu maokoto yale ya kwenda ku mama ichi, yani shukua hata hiyo tunua hata mikebuka nini watu wa kule leo.
Yeah. Okay.
Ya tuseme kiasi kama cha shilingi ya 50,000 tu.
50, right.
Ya na kazi ninayoifanya kama na hiyo tu, kama watu wanichukulia kwa ukubwa au kwa nini, ndio kama na hivyo blaza.
Nishakuona kwenye video nyingi, sawa. Pesa ambayo unaipata kwa kama official dancer kwenye video na kuingia kwenye performance, unaalikwa sehemu upande stage perform, ni kiasi kimoja, 50,000 hiyo hiyo.
Ya ni kufuata kwanza na maelewano ambayo mtaelewana. Kuna baadhi wananipa hata 30, 50, na mimi siwezi nikakataa kwa sababu bado najitafuta.
Right.
Nikikataa kule familia inalala njaa, nalala njaa.
Right. Okay.
Ya niseme nafanya tu kwa hiyo hiyo.
Msanii gani wa Bongo ambao unatamani one day uonekane mle kwenye video yake, yani uwe kama official dance?
Da, natamani sana kuzigonga piano za Blaza Mario.
Mario.
Ndiyo kabisa.
Okay. Na pengine Mario kama anatutazama time hiyo, na lipi la kumwambia?
Ya. Da, naweza nikamwomba sana.
Right.
Maisha mimi nahitaji support. Nikionekana kwenye muziki wake itanifurahisha sana, nitapendezwa sana na hiyo nani.
Okay. Yeah.
Ya, nitapenda sana.
Right. Na vipi mavazi ambayo umeyapigilia yashawahi kukupa changamoto? Maana tunajua ndio sio mavazi husika, lakini yamefanania. Yashawahi kukupa changamoto?
Ndiyo, waga ishainipa changamoto.
Right.
Ya, nishawahi kusimamisha msafara wa watu kuna pita sasa.
Okay.
Kwa vile kusimamisha mimi nikaogopa kwa sababu sio kazi yangu, sikawa vile nimeingilia kazi, nikasimamisha kule mjadala wa watu chini.
Yeah. Okay.
Sasa ile kusimamisha ile gari kwa ile ikasimama ile basi. Mimi nilivyokimbia nini wakaona ni anishangaa sana, mbona dogo amekimbia sana, ni kazi yake.
Nakushangaa. Okay.
Nikaona mimi sije nikaingia loss kwa sababu mambo
Wewe uliwasimamisha au ulikuwa umesimama sehemu ambayo ni karibu na barabara?
ya nilikuwa nimesimama sehemu ambayo ni karibu na barabara, afu wenyewe ndo wakafaa kuniona mimi wakasimama.
Wakasimama. Right, okay.
Ya ile kusimama mimi mwenyewe nikaogopa sije nikawa nimeingiliana kwenye kazi.
Yes, right.
Unaona? Nikachukua maamuzi ya nini? Subiri kwanza mimi mwenyewe nikimbie.
Kimbie. Okay.
Ya nilivyokimbia tu wakabaki wanishangaa na wenyewe wakaendelea tu na msafara wao.
Right.
Ya ndo changamoto kubwa ambayo niliona nilipata kupitia tu vazi hizi.
Okay.
Ndio.
Na labda nyumbani nini mazingira, mama pale anakuambiaje kuhusu swala lako la dance?
Da, niseme mama mwanzoni aliwahi kuniambia tu nisiendelee na kazi hizi kwa vile mimi bado ni mtoto wa mchungaji.
Right.
Ya pia mtoto wa mchungaji tena familia yetu tuseme tukiingia kwenye mambo kama na haya tutaenda kuchafua jina la mzee wetu nini.
Right, okay.
Sasa ile tu kutokumsikia maza nikaendelea mpaka sasa hivi bado maza ananiruhusu niseme. Kwa vile kuona mtoto wangu naona kama akiingia kwenye hizi njia aniletea angalau nini ya ugali tunaupata.
Yes, all right.
Akaniruhusu tu mtoto wangu endelea na hivyo, ila kikubwa tu ogopa nini? Ugomvi na wenzako.
Right.
Ndio kikubwa ambacho mimi nakilinda sasa hivi. Sitaki ugomvi na wenzangu, nataka kufanya kazi nzuri tu na kusapotiana kwa wote kwa jumla.
Okay.
Ndio.
Lipi ambalo unatamani kuambia watazamaji ambao wanatuwatch time hii, ambalo pengine sijakuuliza lakini moyoni mwako unatamani, tamani ongea kitu fulani bwana?
Da, mimi kikubwa tu nahitaji support yenu.
Right, okay.
Kwa vile mimi najituma na kama najituma kazi yangu haiwezi kaenda bila support yenu.
Okay.
Na kikubwa mnipe macho, mnipe macho kweli, mniangalie kile ninachokifanya.
Yeah. Okay.
Ikiwapendeza nitaombeni sana mnisupport.
Right.
Ya nitaombeni sana msupport kabisa, nahitaji support yenu.
Support zipo tofauti, sawa. Labda ni aina gani ya support ambayo unahitaji kutoka kwa watazamaji ambao wanatuwatch time hii?
Ya support kubwa ni ile tu ya kunipushi, kunitoa kwenye mazingira yangu, kunipeleka kwenye mazingira mengine ambayo mimi labda naweza nikafika huko.
Fanya kazi na kina Mario, kina Chino.
Kina Mario ndio kabisa na sana kweli kabisa.
Okay.
Ndio.
Lakini one day unatamani kuja kuwa msanii na uchukue mic uimbe nini, kama Chino alikuja kama dancer. Right now anaimba, anafanya kazi zake binafsi. Labda na wewe ni moja kati ya ndoto zako.
Na sijui kufikiria hivyo.
Hujawahi kufikiria?
Ndio kabisa, sijui kufikiria kuimba.
Okay.
Na sijui kama itakuja kutokea kwa sababu mimi nilikuta tu nimependa dance na dance ndo naipendaga.
Right.
Ya, yani sijui kama nitawahi kufikiria kuhusiana na kukaa kwenye mic nikaimba mna.
Okay.
Ndio.
Na mtu anapokuhitaji labda anakupataje? Namba ya simu, Instagram yako, TikTok, anatumia majina gani?
Ni Afande Piano kuanzia Instagram, twende YouTube channel yangu, TikTok, yote ni Afande Piano.
Okay. Right. Unamiliki YouTube channel.
Ndio.
Unatumia jina gani? Afande Piano.
Afande Piano.
Namba ya simu 07 06.
Ipo 076 93 99 076 99 38 70 na 70, afu yani sio 701.
Okay. 99, right. Okay. Okay. 701.
701.
Rudia namba usije ukataja namba ambayo sio ya kwako.
07 69 93
Right. Yeah. Okay.
87 01.
Okay. Right. Asante sana kwa time yako. Hii ni Alobo Vibe TV, au sio? Natamani sana labda kwa wakati mwingine tuwe pamoja, lakini pia nje na kuwa pamoja, I wish kwenye jambo ambalo Alobo Vibe TV tunaliandaa, tunatamani uwepo pale, au sio? Na mimi nitatisha ile kinoma noma.
Itapendeza sana kabisa.
Mimi nakukubali bwana.
Asante sana brother.
Kazi zako nazipenda sana.
Pia mimi nakubali.
Au sio?
Ndio.
Shukrani sana kwa time yako.
Shukrani kubwa sana zaidi.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibe TV. Make sure umesubscribe hapa Alobo Vibe TV kwa kupata taarifa zetu kwa kila wakati. Behind the camera, Chopole. Bye bye.